Zaidi ya wakulima milioni 3 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania wamenufaika na fursa mikopo ya kilimo biashara iliyowawezesha kulima kwa tija na kuuza mazao yao katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Wakizungumza na wakulima, wadau wa kilimo kutoka shirika la PASS Trust wamesema wataendelea kuwawezesha wakulima kwa kuwaunganisha na huduma za kifedha ili waweze kulima kibiashara zaidi.
Tangu kuanzisha kwa PASS Trust, jumla ya miradi ipatayo 66,077 zilinufaika na dhamana za udhamini wa mikopo ya kilimo biashara kutoka PASS Trust, zikiwafikia takriban wanufaika milioni 3,400,000, ambao kati yao asilimia 51 ni wanawake, na kutengeneza ajira zipatazo milioni 2.7 nchi nzima. Ukiangalia kwa kipindi cha miaka 5 ya nyuma, PASS Trust hapa kanda hii na hasa mkoa wa Manyara peke yake tumeweza kutoa zaidi ya dhamana za bilioni 39 pamoja na wadau wetu.
Naye mkuu wa wilaya ya Babati Bwana Lazaro Twange amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau katika kuboresha sekta ya kilimo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na nyinyi partners wamefanya kazi kubwa sana, na mpaka sasa taasisi za fedha nyingi sana za ndani na za nje nyingi sasa hivi wanaingia mikataba na wakulima, wanakopesha matrekta, wanakopesha fedha za kununua pembejeo, mikopo inakwenda mpaka kwa watu wanaonunua mazao pia kuwawezesha kununua mazao. Yote hiyo ni jitihada za kuweza kukuza kilimo, kuonyesha kwamba kilimo ni biashara na mkulima apate tija, mwisho wa siku mkulima aweze kupata na kufurahia jasho lake alilotoa kwa msimu mzima wa kilimo.
Kwa upande wao wakulima mkoani Babati wamepongeza juhudi za wadau pamoja na shirika la PASS Trust kwa kuhakikisha wanakopesheka.
Kwa mfano ukiangalia PASS inakwenda kwa wakulima moja kwa moja kupitia mabenki, kupitia taasisi zozote za fedha, kuhakikisha mkulima anatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini pamoja na hayo, inahakikisha mkulima huyu pia anaendelea kuyatunza
Unaweza kuwa umekopa na hujarejesha, haijaisha, unaweza kuupdate tena au wanasemaje, kusogeza ukaongezewa mkopo ili kuhakikisha kwamba unafanya vizuri.